Weekend imefika, siku ya Ijumaa leo, nadhani wengi baadaye baadaye jioni jioni hivi tutatoka kwenye viwanja. Tunatoka kwenye viwanja kwa ajili ya kwenda kuweza kupumzisha akili, kutuliza akili kwa mihangaiko ya siku ya wiki nzima. Karibu ndani ya Chai na Maisha kwa siku hii ya leo. Utakuwa nami Tobias Kisima, lakini nitakuwa naye Esther Mamkwe hapa. Naona anaandaa chai na chai ya maisha kweli naandaliwa vizuri hapa na mtangazaji mwenzangu Esther Mamkwe kwa siku hii ya leo. Kwa siku ya leo tutaweza kujadili mada inayosema unadhani ni kwa nini baadhi ya wafanyabiashara wana kauli mbaya kwa wateja. Tutaweza kujadili vyema kabisa vizuri kwa siku hii ya leo mada hiyo. Nadhani umeshaweza kwenda kununua kitu chochote huko, mambo yakawa kama hayapo vizuri hivi. Umefika pale mfanyabiashara na kujibu jibu ambalo hukulitarajia. Lakini kwa siku ya leo tutaweza kujadili hivyo vyema na uweze kufahamu ni kwa nini au ni kipi ambacho kinaweza kusababisha. Tukijadili hapa tutaweza kuelewa moja kwa moja. Esther, viwanja wapi?
Naam. Ratiba imebana. Weekend hii sidhani kama kuna kiwanja chochote kitatokea. Yeah.
Sawa, nashukuru kwa kuniandalia chai hapa.
Karibu sana.
Taendelea, ngoja kwanza nijaribu sukari au mambo yatakuwa vizuri tu.
Uhakika lazima vitu vikae sawa.
Naona yako vizuri hapa.
Angalau usimalize bwana, kipindi hakijaanza bado, ndo tunaanza, kunywa kidogo tu utaendelea.
Nisimalize. Sawa, sawa, nitaendelea wakati tunaendelea na kipindi hapa.
Yeah.
Kwa siku ya leo tunajadili mada inayosema unadhani ni kwa nini wafanyabiashara wengi wanakuwa na kauli mbaya kwa wateja.
Okay.
Pengine kwa upande wako wewe unadhani ni kipi ambacho kinaweza kusababisha kwa wafanyabiashara kuweza kuwa na kauli mbaya?
Yeah, ni kweli baadhi ya wafanyabiashara wana kauli mbaya sana, na hiyo inapelekea mpaka unakuta frame moja tuseme kuna maduka kama matano sita, alafu maduka mawili au matatu yanafanya biashara hiyo hiyo moja. Let's say Toby unauza karanga na mimi nauza karanga.
Moja. Ndio.
Unakuta kwangu wateja ni wengi mpaka watu wanaunga foleni, lakini kwako hakuna mteja hata mmoja, na wewe pia unauza karanga.
Ndio.
Bei ni ile ile moja, hata useme kwamba bei yako ni kubwa au hapana, bei ni moja, karanga ni aina moja. Ni kwa nini? Cha kwanza wanakuwa na kauli mbovu kwa sababu gani? Sio kila anayefanya biashara anajua kufanya biashara.
Ndio.
Kwa nini? Kuna kusomea, kuna ile tu ukarimu wa mtu, ile service yako wewe umeiwekaje.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanafeli wafanya biashara kwanza kwenye kauli. Yaani mteja, wanakwambia mteja ni mfalme. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anakufanya wewe uendelee kuwapo hapo dukani. Kodi unayoilipa ni kutokana na huyo mteja ndo anakusababisha unapata kile kidogo, hata kama ni kidogo, kikubwa, uweze kulipa kodi uendelee kufanya biashara, ulishe familia yako na kadhalika. Sasa unakuta mtu ana hasira au umeenda tu dukani. Dukani yuko pale, hakujibu wala nini. Umeendelea kukaa dukani, ananyanyuka anakuja unataka nini? Hakuna cha salamu, hakuna cha nini. Yaani anakuwa na yaani kama vile wewe ndo una shida. Ndio ni kweli una shida, lakini maduka ni mengi, ukaamua uende dukani kwake.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu ana stress zake za maisha, mwingine hana tu uchangamfu mwenyewe ile kuchangamkia mteja. Hivi unajua kinachosababisha mimi kuja dukani kwako, cha kwanza kauli nzuri, cha pili unampokeaje mteja kumuhudumia.
Ndio. Yes.
Yaani unampokeaje? Una ile umefika tu, kabla tu hujafika, karibu dukani, karibu, unaendeleaje, asante, nikuhudumie nini, anakuhudumia.
Ndio.
Yaani ule uchangamfu, hata kama bei yake ni kubwa, utarudi kesho na kesho kutwa. Kwa nini? Kakupokea vizuri. Let's say umekuja, kuna mchele. Kuna mchele, ndio. Unataka kilo gani? Yaani hana aongee nini, kama vile hahitaji kufanya ile biashara. Ndio maana unakuta watu wengi, wateja wengi wanaenda sehemu ambayo wana kauli nzuri, customer service iko vizuri. Kwa hiyo inawasababisha wao kuendelea kupata wateja na kuzidi. Cha kwanza unaweza kukuta mtu ana stress zake, vitu alivyovifanya nyumbani, kakorofishana na watoto, mume, mke, analeta kazini. Zile stress anakuwa nazo, kitu ambacho haipaswi kutokea. Umegombana na mtoto, umegombana na baba na mama, acha huko nyumbani. Kazini njoo kama kazini.
Ndio.
Yaani ficha kile kitu, sio kila mtu ajue kwamba huyu ana stress. Unajua kuna mtu akikuangalia tu anajua una stress, wewe una stress kwa nini? Yale mawazo yanakufanya unakuwa huna uchangamfu, unaongea kauli mbaya. Unakuta mpaka sehemu nyingine anakuambia sina, yani unaenda kununua kitu, mteja muuzaji anakuambia sina change. Kwa hiyo katafute change uje. Imagine wewe ndo unamuungisha, lakini anakuambia katafute kwanza change uje na ile iliyochenjiwa. Au umemuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, acha kelele nakuja. Imagine unamfuata mteja, muuzaji hivyo anakujibu hivyo.
Kwa hiyo apunguze yani stress zako ulizonazo wewe binafsi za maisha, za kazi, za nini, usimuonyeshe mteja.
Ndio.
Mpokee mteja vizuri, hata kama una changamoto vipi, kila mtu ana changamoto tunajua. Hata huyo mteja pengine ana changamoto nyingi kuliko hizo zako unazopitia, lakini hajakuonyesha. Yeye amekuja dukani kwako, muonyeshe upendo, kuwa na customer service nzuri, mpokee, msemeshe vizuri, muongeleshe. Yaani hata kama unauza kitu bei ghali, atarudi kesho na kesho kutwa. Kwa nini? Umemuongelesha vizuri, umekuwa na kauli ya unyenyekevu, umekuwa na kauli ya upole, umezungumza naye vizuri. Kwa hiyo cha kufanya sasa au cha kuzingatia, stress ulizonazo usizilete mpaka kwenye kazi, usizilete kwenye biashara. Umegombana na Juma, baki na Juma na ugomvi wenu. Usilete ule ugomvi wa Juma, hasira anakwambia kisirani chako huko unaniletea mimi.
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo tujali hivyo, wafanya biashara wazingatie hilo. Hata mtazamaji anayetazama naamini anaweza akawa ni mfanyabiashara. Stress ulizonazo baki nazo ndani ya moyo wako wewe binafsi. Ukifika kwa mteja, mpokee, mteja ni mfalme na ibaki hivyo. Ili leo na kesho kutwa, unajua kuna ile kuambiana jamani pa dukani kwa Tobi, wanaongea vizuri sana. Yaani wanaongea vizuri, wanakupokea vizuri, wanakusemesha vizuri. Unasababisha mpaka rafiki yako aende. Yaani unaweza kuta familia au marafiki zako wote bidhaa zao wananunua tu kwa Tobi.
Wote wanatamani kwenda.
Kwa nini? Ana huduma yake ni nzuri, ana mapokezi mazuri. Yeah.
Sawa, kwa upande wangu, jambo moja kubwa ambalo linatesa sana wafanyabiashara na kuwa na kauli ambazo sio nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza ni msongo wa mawazo.
Yeah.
Unakuta jambo la kwanza msongo wa mawazo kwenye upande upi? Unakuta upande mwingine ni nyumbani, ameweza hajaelewana na familia yake, ambapo umesema hapo
Ndio.
stress za mtu mwingine anakuja kuzileta kwako.
Anazileta kwenye kazi, yeah.
Yes. Jambo ambalo linatesa watu wengi sana ni hilo.
Okay.
Lakini msongo wa mawazo pia unasababishwa na kodi kubwa.
Okay.
Lakini jambo la tatu pia linakuwa ni kukosa wateja. Kukosa wateja, yes, kunachangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu pengine pia unakuta hauna kauli ambazo ni nzuri kama tunavyozungumzia hivi.
Kunachangia. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo jambo moja ambalo ni kubwa sana ambalo linafanya wafanyabiashara wengi kuwa na kauli mbaya ni unakuta ni msongo wa mawazo. Mtu ana stress zake amekuja kuzileta katika kazi.
Yeah. Kazi.
Lakini jambo lingine ni ukosefu wa mafunzo ya huduma kwa wateja.
Okay. Okay.
Wengi wanaofanya biashara hususan masokoni wanakuwepo hawana uelewa wa swala zima la elimu.
Yeah, hawana elimu kuhusiana na hilo. Yeah.
Yes. Na hilo jambo huwa linawatesa sana watu wengi kwa kutokuweza kuwa na elimu ya jinsi ya kumkaribisha mteja, jinsi ya kumuita mteja, jinsi ya kuongea naye nikisema hivyo.
Okay. Ndio.
Nadhani umenielewa.
Yeah.
Ukiangalia kwenye mataasisi au makampuni makubwa, kuna mfano kama TANESCO, kuna vitengo vya huduma kwa wateja.
Okay. Kabisa.
Ukipiga simu hata kwenye mitandao ya kijamii, makampuni mbalimbali ya mitandao ya kijamii, kuna ile kitengo ya huduma kwa wateja. Kuna ile hali wanayokukaribisha nayo inakuwa ni ya kiutofauti, na inakuwa ni ya kiutofauti kwenye hali ya kuongea.
Okay.
Ukienda sokoni na ukipiga simu katika makampuni mbalimbali, utaona tofauti yake jinsi hali ilivyo.
Okay. Inakuwa tofauti. Yeah.
Yaani kuna jinsi unahudumiwa, inakuwa katika muundo ambao ni mzuri, yani unatamani hata kupiga simu tena.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo ni kubwa linasumbua watu. Lakini jambo la tatu ni kuchoka.
Okay.
Unakuta mtu labda pengine ameweza kufanya kazi nyingine ambazo ni tofauti na biashara, akaenda kazini kwenye biashara yake.
Akaenda kazini, yeah.
Amefika kwenye biashara amechoka huko, mteja akija anakuwa na kauli ambazo ni mbaya. Kwa hiyo hii pia nayo ni moja ya sababu ambayo inasababisha sana wafanyabiashara wengi kuwa na kauli ambazo sio nzuri kwa wateja wao.
Okay.
Wakiwa na kauli ambazo ni nzuri, zitaweza kuwasababisha kuweza kufika pale mara kwa mara.
Yeah.
Lakini wengine ni tabia yao ya binafsi. Yaani kuna yule mtu ambaye hata ufanyaje lazima awe anazungumza.
Okay.
Nadhani unawaelewa watu kama hao.
Yeah.
Mtu lazima azungumze, lazima azungumze. Yaani ndo hulka ambayo yeye ameizoea.
Yeye anayo. Lakini kwa yote hayo ambayo umezungumza, ambayo nimezungumza, cha kwanza Hebu fanya kujali kile kitu ambacho unakifanya, kithamini.
Ndio. Yes. Yeah.
Ukiamini kwamba hii kazi ndo inanipa kula, inasaidia familia, nafanya 1 2 3, ndo inaniweka mjini.
Ndio.
Hayo yote hupaswi kuyaweka.
Yes. Yeah.
Ukisema umezungumza kuhusu mawazo, kuchoka nini, hujui yule mteja anapitia nini, hujui yule mteja ametokea wapi.
Yeah. Hujui pia mteja na yeye anapitia kitu gani. Yeah.
Kuna watu wanatoka mashambani wamechoka, wako hoi, lakini lazima wafike kununua vifaa vya nyumbani, maybe ni sokoni kununua vitu vya kupika nyumbani. Kwa hiyo pale na kuna na siku moja niko mjini, mteja mama wa Kiswahili alienda dukani, akamkuta anayeuza duka kisirani na yeye ni kisirani. Kwa hiyo walipandishiana kama vile, yani walipandishiana mbaya kabisa.
Wote waongeaji.
Maza amefika pale dukani, yule dada kakaa, tuseme umbali wa hapo, hapa ndo dukani. Kakaa kimya, anaendelea kuchezea simu. Akaita, kwani huyu mtu hapa hayupo? Yupo, si mimi hapa nakuja. Yule mama na yeye kichwa kilikuwa kimepanda hivi. Walipeana maneno mpaka wakafikiana maneno, kufika hatua kupeana maneno machafu mazito. Kwa nini? Jinsi yule dada alivyompokea. Imagine wewe upo kazini, umekaa unachezea simu, mteja anaita mara tatu, uko hapo hapo unachezea simu. Kwa hiyo ni vitu tu ule moyo, yani wewe kuwa na ule moyo wa kufanya kitu, kithamini kwanza kitu chako. Naamini ukipenda kazi yako, hata kauli ya kuzungumza utakuwa nayo.
Ili wateja waweze kuwa na wateja waweze kuwa wengi, jambo la kwanza ni ile care yako kwa wale wateja.
Yeah. Kabisa, yani unavompokea mteja. Kuna mahali unafika unaita mpaka yani unafika mahali unaondoka. Na kuna mahali ukienda, yani unapokelewa, yani kuna hali unatamani uendelee kukaa hapo dukani.
Dukani. Yaani unakaribishwa, unafatwa.
Kwa nini?
Yeah.
Wanavyozungumza, walivyokupokea.
Ndio.
Alafu utafikiria hapo hivi nilienda kufanya nini pale? Kama mapokezi ya hapa ndo hivi, nilienda pale kufanya nini? Kwa hiyo kuna hali ambayo inapelekea unawaza, yani wafanyabiashara wengi wanawaza mbona siuzi? Kumbe nini? Chunguza kwanza mimi nina mapungufu gani?
Yeah, kabisa.
Wengine ndo wao wanakimbilia, oh nimelogwa, sijui mama fulani kaniloga, jirani yangu kaniloga.
Kumbe ni wewe chanzo.
Kumbe wewe mwenyewe ni chanzo.
Yeah.
Mimi nije dukani kwako, hunipokee vizuri, una maneno machafu, alafu jirani yako anaongea vizuri, utaenda kwenye duka lipi?
Nitaenda la uzuri.
Kwa uzuri. Sasa ndo hapo mimi naanza kuwaza, Tobi ameniloga, kwa nini kwa Tobi kuna kwa imagine kuna duka moja liko hapa pa mjini, silitaji, lakini yapo maduka mawili wanauza bidhaa moja. Mwenzako, yani mimi na wewe hivi, na amepakana ni ukuta tu unatenganisha.
Ndio.
Wewe una foleni ya watu wanakusubiria wewe, alafu mimi sina hata mtu mmoja.
Una hata mmoja. Kweli inakuwa ni jambo ambalo ni la kushangaza. Kwa sababu gani? Yeye ana hali ya uzuri katika wateja, ana care ambayo ni nzuri.
Yeah. Anapokea vizuri, unaenda na mfuko, anakupokea ule mfuko uliobeba.
Yeah.
Umalize kukuhudumia uondoke. Imagine mtu wa hivyo, yani anakukea hivyo, hata kama una stress vipi wewe mteja, ukifika pale unaweza ukaendelea kukaa hapo.
Kwa hiyo hapa inabidi tujifunze sasa kuweza kuwa na
Cha kwanza kabla ya vyote, thamini unachokifanya. Yani amini pale ndo kila kitu. Yani ukithamini kitu, ukikipenda kitu, naamini hata kauli nzuri itakuja, hata kama una stress vipi, haijalishi ni kodi zinakusumbua, haijalishi ni nyumbani, unathamini, unajua bila hapa Mr. Boy. Lazima watu wengi wamekuwa wakijisahau. Hivyo umesha kufungua duka jipya, mapokezi ya mara ya kwanza ni tofauti na mapokezi yanavyoendelea.
Ndio.
Yaani ile wiki ya kwanza ya mapokezi ya duka jipya utamani kuacha, anakupokea vizuri.
Yeah.
Akishazoea, unaweza ukaenda akakwambia hamna hicho kitu. Anaona tu uvivu kunyanyuka kukufanyia hicho kitu. Kwa hiyo ukikipenda kitu kithamini, tupunguze hali za mazoea. Sio tu kwa wafanyabiashara, hii hali ipo sehemu nyingi sana. Ukishakuwa na mazoea, unaona asipokuja huyu, nisipomuuzia sukari, tena nataka sukari robo, achana naye. Atakuja mwingine. Hujui sasa hao wengine watakuja kweli au waje. Kwa hiyo pale unakuwa ni hali ya mazoea. Kwa hiyo cha kwanza, mtazamaji wa Gift Online TV, mfanyabiashara, ili biashara yako ufanye vizuri, kutokuwa na hali eti oh nimelogwa nimefanyaje. Mchawi wa kwanza ni wewe peke yako. Cha kwanza, thamini kazi unayofanya, ipende, punguza hali ya mazoea kwenye kazi yako. Cha msingi ambacho kinatakiwa, uwe na ubunifu. Nifanyeje? Leo nawapokea wateja design hii, ngoja kesho wakija nizungumze lugha hii. Maana ule ubunifu wa kila siku ndo unazidi kuzalisha wateja wapya. Maana nikinunua, mfano nimenunua hichi kikombe dukani kwa Mangi, nikaja kwa Mangi pale ana huduma nzuri.
Kabisa.
Na wewe ukaenda ukahudumia vile vile, na wewe ukifika tena mahali utamhadisia rafiki yako.
Utamwambia mtu, yeah, utamwambia rafiki yako.
Kwa hiyo unakuta sehemu moja kuna watu wengi, hatumii uchawi wala nini, huduma yake. Kama ulivyozungumza kuhusiana na makampuni ya simu, juzi kati nilikuwa napita TikTok nikakutana na Mzee anapiga simu, wale wadada wanaongea English, hii namba unaopiga haipatikani, anarudia kwa Kiswahili kwa Kiingereza.
Mm. Mm.
Sasa yule babu imekata, anapiga tena.
Mm. Mm.
Nini? Anaridhishwa na yule dada anavyoongea. Kwa hiyo inakata, anapiga tena.
Mm.
Anakata, inapiga, anarudia tena.
Yeah.
Kwa nini?
Mm.
Yule dada anavyozungumza. Yaani watu wa mitandao wana kauli fulani nzuri. Kwa nini?
Yeah.
Pia ulivyosema masuala ya elimu.
Mm.
Kwa sababu ukiajiriwa kwenye makampuni lazima uwe na elimu ya hicho kitu. Lakini sasa kama wewe mfanyabiashara huna hiyo elimu, jifunze wewe mwenyewe. Au kingine, hebu jifikirie mimi mwenyewe, hivi ninavyozungumza ingekuwa mimi ni mteja naambiwa hivyo itakuwaje? Yaani kuna vitu vingine tu sio lazima usomee.
Mm.
Yaani chukua wewe ndo mteja, alafu ukajibiwa hivyo, utarudi siku nyingine?
Ah, sitorudi kama ni mimi.
Hutorudi. Sasa jifunze na wewe kubadilisha.
Sirudi.
Yaani jipimie, jigeuzie wewe ndo unafanya hicho kitu.
Mm.
Kama namjibu mtu, hakuna hicho kitu.
Mm.
Katafute change. Imagine wewe umeenda dukani mimi yani ukajibiwa hivyo, utafanyaje? Hutopenda wala hutorudi.
Mm.
Kwa hiyo mfanyabiashara ajifunze kujisimamia yeye mwenyewe.
Mm.
Yaani biashara nyingi watu wanafeli kutokana na kauli.
Mm. Waache kauli mbaya.
Kauli mbaya hazitakiwi kwenye kazi.
Mm.
Maana na watu wanaambiana, watu wanazungumza. Mimi ukinijibu vibaya hapa, nitaenda tu mahali nitamwambia rafiki yangu, yani pale kwa Tobi, sitakaa niende tena lile duka.
Ah.
Kwa nini? Anaongea vibaya, anajibu vibaya. Hivi unafikiri nitarudia hata mimi ambaye sipajui hapo kwa Tobi nitaenda?
Mm. Ah, sitaenda.
Sitoenda tena, maana kama rafiki yangu alijibiwa vibaya, mimi itakuwaje?
Eh.
Siendi tena. Kwa hiyo unajikuta upungufu wa wateja wanapungua. Kwa nini? Chanzo ni wewe peke yako. Unazungumzaje na wateja? Unawakarimu vipi wateja? Mteja ni mfalme, hebu mfanye ajisikie basi kweli hapa nimepokelewa. Hata kama atanunua kitu cha 100, lakini unavyomshawishi mazungumzo yako, mapokezi yako, anaweza akarudi akafanya hata shopping ya laki laki na kwa sababu alikuja tu na 100, lakini umempokea kama mtu amekuja. Maana watu wengi kingine wanachojisahau wafanyabiashara, wanaangalia na gharama ambayo wanatumia kwenye biashara yao.
Ndio.
Maana unaweza kukuta mtu ananunua, tuseme let's say ni sokoni wanauza nguo. Kuna t-shirt za 500, 1000, 5000, 10,000. Yule wa 10,000 atanunuliwa hadi mfuko. Mimi nilinunua 500 najibiwa shit, yani najibiwa vibaya mno. Kwa sababu mtu anasahau kwamba huyo wa 500 pengine anakujaribu tu, huyo anauza ama ndo amebaki. Huwezi jua mtu ana shilingi ngapi mfukoni. Pengine mimi mfukoni tu na 500.
Ndio.
Lakini ukinipokea vizuri, kesho na kesho kutwa nitataka tena nguo, maana nguo hazitoshi. Yaani hamna mtu alishawahi kutosheka na nguo. Hakuna. Kila siku inatoka style mpya, kila siku inatoka design mpya, rangi tofauti. Leo inaweza kama hiyo t-shirt yako nyeupe uliponunua, kama wamekupokea vibaya, kesho utarudi kununua rangi nyeusi.
Mm. Hautorudi.
Hutorudi, utatafuta sehemu nyingine.
Mm. Nyingine ya.
Lakini akikupokea vizuri, hata kama ulinunua hiyo t-shirt 60,000, utarudi tena kununua rangi nyingine. Kwa nini? Mapokezi yake ni mazuri.
Mm.
Kwa hiyo cha kuzingatia wafanyabiashara, hebu waangalie kauli ya kufanya.
Mm. Wanaitaga kamdomo sasa hivi. Waache kamdomo ya.
Kamdomo, yani mdomo upungue.
Mm.
Na mwingine sio tu mdomo, hakujibu.
Mm. Mm. Ah.
Kuna maziwa?
Yeah. Ni bubu au?
Hakujibu kabisa, hakujibu. Yaani sasa ndio hivyo unamkuta kisirani, kichwa kimejaa yani ndio maana vitu vya matatizo yako kaa nayo tu mwenyewe.
Mm.
Maana hujui huyo mteja ana shida gani. Pengine ndio pale unaambiwa ukitaka kujua wewe ni mgonjwa, fika hospitali
Ili ujue kwamba unaumwa nini.
au uumwe.
Eh.
Maana wewe Tobi hapo utasema unaumwa kichwa, tuseme umeumwa kichwa ndani ya wiki.
Mm.
Ukasema uende hospitali, ukakutana na yule mtu anateseka pale, maumivu anayopitia. Hivi ushawahi kwenda hospitali ukarudi?
Mm.
Hujatibiwa lakini ukajikuta tu ni mzima.
Eh, unajiona mimi kweli, mi nafuu kuliko wengine ambao nawakuta kule.
Mimi ni mzima, yani na ugonjwa huo ulionao unapona wenyewe.
Mm.
Kwa nini? Unakutana na mtu ambaye anapitia changamoto. Yaani wewe unasema mimi sijapitia changamoto bado. Yaani mimi sina changamoto yoyote.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo sasa wewe mfanyabiashara, yote unayopitia hebu yafanye kuwa sio sehemu ya biashara yako.
Kabisa, yeah.
Haijalishi ni kodi unadaiwa hapo hapo unapofanyia kazi, haijalishi ni nini unapitia, lakini usimuonyeshe mteja. Yaani mteja hata kama ulikuwa unalia, mteja akija mchekee, mpokee.
Mm.
Yaani fanya kama vile ndo kabisa.
Mpokee vizuri, karibu, hivo.
Hivi ushaienda dukani, umeplani tu leo unaenda kununua glass. Lakini muuzaji akakushawishi ukajikuta unanunua mpaka vingine ambavyo hauna hata mpango.
Ukajikuta unanunua vingine ambavyo hujatarajia kabisa. Mm.
Kwa nini? Mapokezi. Lakini akikufokea, unajua kuna mtu anaweza ameulizia Hela anayo nini?
Mm.
Unapomsemesha tu anakwambia narudi. Akaacha hata kile anachohitaji. Kwa sababu ya kauli, kwa kauli.
Kwa kauli ambayo umempatia.
Yaani kikombe ndio ni 500 na hiyo 500 ninayo. Ila tu unavyozungumza na mimi. Hey, nakwambia na au kuna wengine wanatoa hadi simu. Anajifanya amepigiwa, umeshafika hapo, nakuja nakuja. Mtu anajifanya ana haraka, kumbe wala haendi popote. Ni kauli tu ulozungumza nayo.
Sawa, kwa hiyo hiyo funzo kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanapatikana masokoni na sehemu ni masokoni sokoni, kwa sababu kwenye supermarket watu wanafanya huduma ambazo pia ni nzuri.
Kabisa. Masokoni na hizi biashara ndogo ndogo. Yeah.
Kwa hiyo ili wateja wasitukimbie huku masokoni ambako tunafanya biashara, basi
Masokoni kwenye biashara ndogo ndogo, maduka ya vitu haya.
tujitahidi tuwe na kauli ambazo ni nzuri.
Ya, hilo ndo la msingi sana. Kuwa na kauli nzuri kwenye biashara yako, ipende biashara yako na wateja watamiminika, maana unavyozungumza na mtu vizuri, hivi unajua unaweza hata kama mimi mteja na stress, ile unavyonipokea vizuri kuna vitu naweza nikavisahau.
Kwa kuvisahau kwa ajili ya nani?
Yaani nimekuja na uchungu, lakini pale unavyonisemesha vizuri kuna hali napata yani ya matumaini, ya furaha. Kwa nini? Umenisemesha tu vizuri. Ndo kama huyo mama, yeye ana stress, kafika akakuta stress, ikawa ugomvi.
Ugomvi ukaanzia hapo hapo.
Lakini angempokea vizuri, pengine yule mama hata asingeonekana na ya kabisa.
Stress zake zingeisha.
Kwa hiyo tujifunze kuzungumza.
Kwa hiyo
Ndio.
sawa.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati, tukutakie weekend njema. Wewe mfanya biashara, jifunze kuwa na kauli nzuri, pende kazi yako, penda na wateja, maana ndo wanakuweka mjini. Kutakie weekend njema, kwa heri.